Naitwa Dr. Steven Ngwale, ni kaimu mkurugenzi manispaa ya Iringa. Leo hii tumekuja kufanya ziara katika halmashauri ya manispaa ya Kigamboni tukiwa timu ya wataalamu kutoka manispaa ya Iringa, lakini pia tukiongozwa na mstahiki meya wa manispaa ya Iringa pamoja na waheshimiwa wenye viti wa kamati za kudumu, kamati ya uchumi, afya na elimu, lakini pia na mwenyekiti wa kamati ya mipango miji na mazingira. Lengo la ziara hii ilikuwa ni kuja kujifunza kuhusu upangaji wa machinga, hasa ukizingatia kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikwisha toa agizo kwa halmashauri zote kuhakikisha kwamba zinawapanga machinga katika mazingira mazuri ambayo yatawawezesha wao kufanya biashara zao katika maeneo hayo. Kwa hiyo na sisi pia tulikwisha anza katika manispaa ya Iringa. Tuna maeneo kama eneo la Mlandege ambapo mpaka sasa hivi tumejenga vibanda 171 na tuko katika hatua za ukamilishaji wa vibanda hivyo ili machinga waweze kuingia katika vibanda hivyo. Tuna eneo lingine la Zizi ilipo kata ya Isakalilo, pale tuna wafanyabiashara ambao wapo ambao wanaendelea mpaka sasa hivi, lakini tuna eneo lingine la Vela nalo pia kata ya Mshindo, nalo pia kuna wafanyabiashara wa nguo wanaendelea. Sasa kwa kuwa wafanyabiashara hawa au wamachinga wanazaliwa kila siku, nikiwa na maana kwamba biashara mpya zinaanzishwa kila siku, swala hili linakuwa ni endelevu, na tukaona sasa kama halmashauri kuna haja tuje manispaa ya Kigamboni ili tuweze kujifunza kuhusu swala moja la upangaji wa machinga, lakini pili ikiwa ni utekelezaji wa ujenzi wa vibanda 184 ambavyo tunatarajia kuanza kuvijenga baada mara tu tutakapopokea fedha shilingi milioni 700 ambazo aliahidi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika ziara yake aliyoifanya mwezi Agosti mwaka huu 2022. Kwa hiyo haya ni maandalizi kwamba mara tu tutakapokuwa tumepokea fedha basi utekelezaji uanze, lakini pia na kuendelea kuimarisha maeneo mengine ambayo tayari machinga wameshaingia. Yote kwa pamoja ndio yalikuwa ni malengo makubwa ya ziara yetu. Lakini pia kuna swala pia la hata la ukusanyaji wa mapato katika maeneo haya, nalo pia lilikuwa ni sehemu ya hii ziara yetu. Na leo hii tumefanikiwa kutembelea maeneo mbalimbali na katika kutembelea kuna mambo ambayo kwa kweli tumejifunza. Jambo kubwa ambalo tumejifunza leo hii ni hili la watu binafsi kutoa maeneo yao kwa kushirikiana na manispaa ya Kigamboni na wameweza kujenga vibanda chini ya usimamizi wa manispaa ya Kigamboni, na vibanda hivyo sasa hivi vinatumika kwa mkataba kati ya manispaa na hao watu binafsi, ambapo tumeona katika ziara kwamba shilingi 200 ambayo inakusanywa kwa kila mfanyabiashara au machinga Inakwenda halmashauri, inachukuliwa na halmashauri, lakini shilingi 300 inabaki kwa mmiliki. Kwa hiyo swala hili sisi tumejifunza na tumeona kwamba linafaa na tunaweza tukaenda tukalichukua kwenda kuangalia namna ya utekelezaji wake. Swala lingine ambalo tumeliona ni halmashauri kuwa na eneo ambapo katika eneo hilo halmashauri imeshawishi wafanyabiashara kwa kutumia uongozi wao, na hawa wafanyabiashara wameweza kujenga wao wenyewe. Kwa hiyo wamejenga vibanda kama tumeambiwa 660, na baada ya kuwa vimejengwa vile vibanda, sasa halmashauri inakuwa inaingia mkataba na hawa wafanyabiashara kwa lengo sasa la kuweza kuona namna ambapo halmashauri inaweza ikafaidika kimapato. Kwetu sisi hili tumeona ni jambo zuri, kwa sababu kwa kufanya hivyo halmashauri ya manispaa ya Kigamboni imeweza sasa kuweka mazingira mazuri ya wafanyabiashara, lakini pia itakusanya mapato mengine kwenye hivyo vibanda. Kwa mfano leseni itakusanya kwenye vibanda vyote vile 600. Kwa hiyo ni fedha nyingi tunatarajia kwamba zitapatikana, lakini pia kutokana na mkataba ule tunatarajia kwamba baada ya muda vile vibanda vitakuwa ni mali ya manispaa ya Kigamboni. Kwa hiyo nalo ni jambo jema.